Amen, amen. Leo ninahitaji tusemezane
Today I want us to talk about
neno ambalo linasema matoleo yetu kwa Mungu
the word that says our giving to God
ufungua milango ya maisha yetu.
to open doors of our lives.
Matoleo yetu kwa Mungu
Our giving to God,
yanafanya milango ya maisha yetu ifunguke.
they make the doors of our lives be open.
Amen, amen. Kwa hiyo matoleo yetu tunapomtolea Mungu
Our offering, when we give to God,
yanakuwa yanabeba maisha yetu,
they carry our lives.
na hiyo maisha yanaweza kuwa maisha ya baraka
And that life can be a life of blessing
wakati tunamtolea Mungu katika uaminifu,
when we give our offering faithfully,
wakati tunamtolea Mungu katika kweli,
when we give our offering truly,
na wakati tunamtolea Mungu katika haki.
and when we give our offering truthfully,
Hapo maisha yetu yatakuwa yenye kubarikiwa.
that's when our life will be blessed.
Lakini pamoja na hiyo yanaweza yakabadilika na kuwa maisha ya laana
But with that, it can change and be a life of curse.
wakati tunamtolea Mungu isivyostahili.
When we give our offering non-truly,
Maana hilo ni neno la Mungu linasema
because that is the word of God,
kwamba kwa kumtolea kwetu tunaweza kumfurahisha Mungu ama tunaweza kumhuzikisha Mungu.
that through our offering, it can make God happy, or it can make God mad.
Na Mungu anapofurahi anaachilia baraka zake kwa watoto wake.
And when God is happy, he lets his blessings to his children.
Ikiwa Mungu atanungunika, basi kuliko baraka patakuja laana.
When God is not happy, instead of a blessing, there will be a curse.
Amen, amen. Kumbe sisi kama watoto wa Mungu tunapotamani kumtolea Mungu sadaka,
So us as children of God, when we are willing to give our offering,
lazima pawe utaratibu.
there must be this,
Sadaka ambayo inatolewa pasipokuwa na hali ya utaratibu,
the offering that's given without discipline,
hiyo sadaka inaweza ikatolewa hata kwenye vurugu vurugu.
that offering can be given non-truly.
Inaweza ikaonekana hata sadaka isiyokuwa na maana mbele za Mungu.
It can happen to be an offering that has nothing to do with God.
Ndio sababu Mungu anasema tuchukue muda wa kuandaa sadaka zetu,
That's why God says, let's take our time to prepare our offering.
tuiandae katika hali ya utaratibu.
Let's prepare our offering.
Vile vile tunapoiandaa hiyo sadaka, tuwe na utaratibu kwa kumtolea tena Mungu.
The way we prepare our offering, let's also have a discipline of giving that offering.
Amen, amen. Utakuta wengine walio wengi kati yetu,
You'll find some people among us,
utaratibu wa kuiandaa sadaka wakati mwingine tunaifanya tukiwa kanisani, na wengine tunaifanya tukiwa njiani tuko nakimbilia kwenda kanisani, na wengine tunaifanya tukiwa wima wima, tunasema tunachelewa.
the discipline of preparing their offering, they do it when they're already in church. And some people will do it on the way when they come into church. And some people will do it when they're late, trying to hurry.
Lakini sadaka inaandaliwa, inachukuliwa muda kwa kuiandaa.
But offering is prepared. It takes time to prepare it.
Maana ukichukua muda kwa kuandaa sadaka yako, utaitoa sadaka ambayo itampendeza Mungu.
If you take your time to prepare your offering, you will give offering that will make God happy.
Amen, amen. Sasa kwa nini tumtolee Mungu sadaka?
Now, why should we give offering?
Hilo ni swali ambalo kila mmoja anaweza kujiuliza.
That's a question that anyone can ask.
Kwa nini tumtolee Mungu sadaka?
Why give offering?
Namna gani tunaweza kumtolea Mungu sadaka?
How can we give offering to God?
Na ni mahali gani tunaweza kumtolea Mungu sadaka?
And where can we give that offering?
Ukipata majibu sahihi kwa maswali hayo, sadaka zetu zitakuwa zenye kumpendeza Mungu.
If you get answers to this question, our offerings will make God happy.
Amen, amen. Nafikiri leo niende kama mwalimu,
I think today I will teach.
maana nikienda kama mhubiri wakati mwingine nitaenda mbio mbio na usiweze kuelewa.
Because if I go as a preacher, sometimes I might go very fast and you won't understand this topic.
Lakini nahitaji sisi wote tuelewe, maana tukielewa tutajua jinsi ya kutoa sadaka ambazo zinampendeza Mungu.
But I want all of us to understand. Because if we understand, we will know how to give offering that will make God happy.
Ndiyo sababu ndani ya Biblia utakuta kuna watu walimtolea Mungu sadaka na sadaka zao hazikukubaliwa na Mungu, na wengine walitoa sadaka Mungu akazikubali.
That's why in the Bible, you'll find that there are people that gave offering and their offerings were not accepted by God. And some people Offering and God accepted them.
Amen, amen. Maana zipo njia za kupitia.
Because there's many ways to give offering.
Swali la kwanza, kwa nini tutoe sadaka?
The first question, why should we give offering?
Tunatoa sadaka kwa sababu ni maagizo ya Mungu,
We give offering because it's a command that was given from God.
ili agano la Mungu
A promise of God,
liweze kukamilika ama kuimarishwa
so that the promise of God can be fulfilled, to be fulfilled
kati ya Mungu na mwanadamu.
in between people and God.
Amen, amen. Nataka ujue kwa nini unatoa sadaka.
I want you to know why you give offering.
Tunaitoa sadaka ili kuimarisha agano letu na Mungu.
We give offering so that we can fulfill the agreement between us and God.
Amen, amen. Namna gani tunaweza kuitoa sadaka?
How can we give offering?
Mungu mwenyewe alipana maagizo kwa kutoa sadaka.
God himself gave a discipline of giving offering.
Aliweza kuonesha jinsi mwanadamu anaweza kumtolea.
He showed how humans can give offering.
Na ndiyo sababu utakuta katika Biblia zipo sadaka tofauti tofauti tofauti.
And that's why you find in the Bible, there are many different offerings.
Amen. Na kila sadaka iko na maana yake, na kila sadaka ina uwezo juu ya maisha ya mwanadamu.
And every offering, it has its own purpose. And every offering, it has an ability to your life.
Ni mahali gani tunaweza kuitoa sadaka?
Where can we give our offering?
Sadaka zetu tunazipeleka mbele za Mungu.
Our offering, we take them in front of God.
Kwa lugha nyingine, sadaka zetu tunazipeleka kwenye madhabahu ya Bwana.
In another language, our offering, we take them to the pulpit of God.
Sadaka zetu tunazipeleka hemani mwa Bwana.
Our offering, we take them in the church or the house of God.
Halo? Ukitoa sadaka yako tofauti na mahali hapo, hiyo sio sadaka ya Mungu.
If you give your offering, not given in the church or in a different place, that's not an offering to God.
Maana tunaona wengine wanazitoa sadaka ambazo wanaita sadaka za Mungu,
Because we see other people, they give offering that they call offerings to God,
lakini zinakanyagwa kwa miguu,
but they're being stepped on.
na huku wanasema walimtolea Mungu.
And then they said, we gave offering to God.
Hiyo sio sadaka ya Mungu.
That's not an offering.
Sadaka ya Mungu tunaileta kwenye madhabahu.
The offering to God, we bring it to the pulpit.
Ndio sababu utaona watu kama wakina Ibrahimu
That's why you see people like Abraham,
walipotoa sadaka kwa Mungu
when they gave their offering to God,
walitengeneza kwanza madhabahu, mahali patakatifu, ili watakapomtolea Bwana sadaka hizo zipate kukubaliwa.
they cleaned the pulpit in a holy place, so that when they give their offering, their offering will be accepted.
Amen, amen. Tuko pamoja.
Are we together?
Sadaka zimeanza na Agano la Kale,
Our offering started from the Old Testament.
na ikiwa zimeanza katika Agano la Kale,
And if it started in the Old Testament,
hizo sadaka zilikuwa umvuli wa Agano Jipya.
offering the shadows of the New Testament.
Na kama zilikuwa umvuli wa Agano Jipya, tutaziona sadaka ambazo zilikuwa ndani ya Agano la Kale,
And if they are the shadows of the New Testament, we will see the offerings that were in the Old Testament.
lakini tulipoingia katika Agano Jipya, sadaka hizo hazina tena nafasi.
But when we went to the New Testament, those offerings were not there anymore, or they don't have a place.
Amen, amen. Wakati mwingine tunaweza kujiuliza,
Sometimes we might ask ourselves,
mbona kwa Agano la Kale walitoa hii sadaka, walitoa hii sadaka, walitoa hii sadaka, kwa nini sisi leo hatuifanyi?
in the Old Testament, they gave this offering, they gave this offering, and they gave this offering. Why this time we don't give it?
Amen. Nafikiri bado ningana kuleta kwenye mstari
I think I'm still preparing you to our topic so that we can understand each other.
ili tuweze kuelewana kwa pamoja. Nimesema sadaka
I said offering,
zimeanza na Agano la Kale,
they started from the Old Testament.
na katika neno sadaka
And in the name offering or the word offering,
muna tofauti ya matoleo kwa Mungu.
there is different offerings to God.
Zote tunaziita sadaka kwa jumla,
All of them are called offering in general.
lakini kwa sababu zinabadilishwa kwa hali ya kumtolea Mungu,
But because they're different in ways they're given,
sadaka zetu zinakuwa na majina tofauti.
our offerings are given different names.
Tunarudi tena kwenye Agano la Kale, sijatoka hapo.
We are going back to the Old Testament. I haven't left that place yet.
Katika Agano la Kale
In the Old Testament,
walijaribu kumtolea Mungu sadaka za kuteketezwa
they tried to give offering.
ambazo zilikuwa sadaka zimeletwa kwenye madhabahu
They gave offering that were brought to the pulpit,
alafu zinachomwa kwa moto wakimtolea Mungu.
and then they were burned. It meant offering to God.
Katika Agano la Kale,
In the Old Testament,
sijui nitaenda na pana maversi, lakini naona nikitoa versi mtachoka.
I don't know if I should give the verses, because I see if I give you verses, you get tired.
Ukitaka versi basi utakuja nitakupa, ziko nyingi sana.
If you want the verses, come to me and I'll give them to you.
Sadaka za nafaka.
Offering of,
Nafaka ni sadaka ambazo waliweza kumtolea Mungu kwa ajili ya jambo fulani,
it's an offering that were given to God to ask for something.
na Mungu akiwaelekeza jinsi watakavyotoa hiyo sadaka.
And God would show them how to give that offering.
Ndio sababu utakuta wakati mwingine Mungu aliwaambia wamtolee njiwa,
That's why sometimes you will find that God said that he wants a pigeon, or sometimes a sheep,
wakati mwingine walimtolea Mungu kondoo, wakati mwingine walimtolea ndama.
or sometimes a goat.
Ilikuwa inalingana na jinsi Mungu anawaelekeza.
It depended on what God told them to give.
Na hayo yote yako kwenye kitabu cha Walawi.
And all of that are in Malawi.
Ndio, Walawi 2:1-16 utakuta hizo habari.
Leviticus.
Walimtolea Mungu sadaka za ushirika ili Mungu awe pamoja nao.
Wanted to be together with God so that God can be with them.
Waliweza kumtolea Mungu sadaka.
For God to be with them, they gave offering.
Tunakuta ndani ya Agano Jipya, Agano la Kale samahani, wamemtolea Mungu sadaka za dhambi.
We find that in the New Testament, I'm sorry, in the Old Testament, they gave offerings of sin.
Wana wa Israeli walipomkosea Mungu, ili Mungu aweze kuwakubali tena, ili Mungu aweze kuwasamehe, walikuwa wakimtolea sadaka.
When the Israel sinned against God, for God to accept them again, for God to forgive them, they gave offerings.
Walichukua mnyama, alafu kuhani akaenda mbele za Mungu akazibeba dhambi za wana wa Israeli.
They got an animal, and then a pastor would go in front of God and would take all the sins of the Israel.
Lakini hiyo sadaka ilikuwa sadaka ya kuchosha,
But that offering was an offering that made people tired.
maana mnyama asipoonekana hakuna kutoa sadaka.
Because if the animal is not gotten, there's no offering.
Na sadaka hiyo ya dhambi ambayo ilitolewa kwa mnyama ilikamilika katika Agano Jipya, Yesu mwenyewe akijitoa sadaka.
And that offering of sin that was given in a animal, it was fulfilled in the New Testament when God gave himself as an offering.
Amen, amen. Katika Agano la Kale walitoa sadaka za makosa.
In the Old Testament, doing something wrong.
Kosa ni tofauti na dhambi.
Doing something wrong is different from a sin.
Sasa walipomkosea Mungu walikuwa wakitoa sadaka.
So when they did something wrong, they used to give offering.
Zipo sadaka nyingi sana ambazo walizitoa,
There's a lot of offerings that were given.
lakini pamoja na hizo sadaka
But with those offerings,
kuna zile sadaka ambazo sisi tumezichukua za muhimu katika Agano Jipya,
they are the offerings that we took to the New Testament that were important.
na ni hizo sadaka ninahitaji leo tuzungumze,
And those are the offerings I want us to talk about today.
na ni hizo sadaka ninahitaji kuonesha umuhimu wa kuzitoa kwa Bwana.
And those are the offerings I want to show you the importance of giving them.
Namna gani tunaweza kumtolea Mungu, namna gani tunaweza kuziandaa.
How can we give offering to God? How can we prepare them?
Amen, amen. Tunaenda katika Agano Jipya sasa.
We are going to the New Testament now.
Sadaka ya kwanza ambayo tutazungumzia
The first offering we'll talk about, like the harvest.
ni malimbuko. Okay. Hiyo ni sadaka ya kwanza tutazungumzia.
That's the first offering we'll talk about.
Sadaka ya malimbuko
Offering of harvest
ni sadaka ambayo tunaitoa
is an offering that we give
kupitia baraka zetu za kwanza.
From our blessing that we got first.
Kama mimi ni mtumishi, ninapata kazi, mshahara wangu wa kwanza lazima nimtolee Mungu.
If I'm a pastor and I get a job, my first salary, I have to give to God.
Na huo mshahara ninautoa bila kutoa hata senti moja.
And my salary, I give it without even removing 1 cent.
Ni hiyo tunaita malimbuko.
That's what we call offering of harvest.
Mwingine anaweza akasema, sasa mimi nikiwa na kuku zangu 20 ninafuga,
And someone might say, when I have my hens or chicken,
nitawezaje kutoa malimbuko?
how will I give the offering of harvest?
Kama ni kuku zinataga mayai,
If you have chicken and they lay eggs,
kila yai la kwanza kwa kuku moja
every first egg that that chick lays, that's the harvest.
ndiyo malimbuko yako. Yaani kwa kuku 20 unahitajika kutoa mayai 20.
If you have 20 chicks, you have to give 20 eggs that they lay.
Amen, amen. Yaani mazao yetu ya kwanza tunamletea Bwana.
Meaning the first harvest or the first thing we get from God's blessing.
Na kwa wale waliopokea wokovu mara ya kwanza, waliotutangulia, wengine walikuwa wanatoa hata mali za wabinti wao wa kwanza ambao wameowesha.
And for those that are getting saved for the first time, some they use even to give the bride price of their ladies or children that they have.
Kwa nini walitoa mali za kwanza za binti zao ambao waliowesha?
Why did they give the bride price of their first daughter?
Ukirudi ndani ya Biblia, Mungu anaambia taifa la Israeli, ninahitaji mnitolee watoto wenu wa kwanza kuwa malimbuko.
If you go back in the Bible, God said to the Israel, I want you to give me the offering of your first children as an offering of harvest.
Amen, amen. Sasa kila mtoto wa kiume ambaye amezaliwa walikuwa wakimtoa limbuko mbele za Bwana.
Now, every male child who was born, they were given as an offering of harvest to God.
Walikuwa wanampeleka kwa Bwana ili aweze kufanya kazi ya Mungu.
They were given to God so that they can do the work of God.
Hapo bado Mungu hajachagua makuhani ambao tunaita Walawi.
At that time, God has known us.
Tafadhali tupatane vizuri.
Let's please each other.
Najua leo yapo mambo mengi tutaongea yatawachekesha na mengine yatawahuzunisha.
I know there's a lot of stuff that we're going to talk about today that will make you laugh and some will make you sad.
Amen, amen. Bado Mungu alikuwa hajajichagulia makuhani.
At this time, God had not chosen his prophets or pastors.
Na tukisoma ndani ya Biblia tunaona Mungu amechagua makuhani kupitia. Tusome kwa haraka Mithali 3:9-10.
Please read for us very fast. Proverbs 3:9-10.
Sitaki niwachoshe leo.
I don't want to make you tired today.
Mheshimu Bwana kwa mali yako
Honor the Lord with your wealth,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
with the fruits of all your crops.
Amen. Tukimheshimu Mungu kwa malimbuko yetu, ghala zetu zitafanya nini?
If we respect God with our harvest, our barns will overflow.
Zitafurika. Bwana atabariki.
God will bless.
Lakini leo watu wanalia, tangia nilianza kutoa sadaka kwa Mungu, tangia nilitoa malimbuko, sioni mabadiliko.
But today people are crying. From the time I started giving offering, from the time I gave my harvest, I don't see any change.
Inawezekana ulitoa, lakini bado unabaki kwenye kisima.
Maybe you give, but you still,
Bwana anatafuta mifereji. Oh. Inawezekana unazitoa sadaka, lakini ungali kwenye kisima.
maybe you give offering, but you're still in the valley.
Bwana yuko anatafuta mifereji ambayo ataweza kushusha zile baraka,
God is still looking for ways. And God is still looking for ways where he's going to put those blessings.
na hiyo mifereji haioni.
And those holes are not there.
Hiyo inamaanisha nini?
What does that mean?
Iko mahali ambapo Mungu anahitaji kukubariki, lakini anapokutafutia hapo anakukuta haupo.
There are places that God wants to bless you, but when he tries to find you, he finds that you're not there.
Mfano wa Yusufu.
I'm going to give you an example of Yusuf.
Yusufu alikuwa kwa Potifa,
Yusuf was at Potiphar,
alifanya kazi kwa Potifa.
and he used to work there.
Akiwa amefanya kazi katika nyumba hiyo, nyumba ilibarikiwa, lakini Yusufu hakuweza kubarikiwa.
When he was working in that house, the house was blessed, but Yusuf was not blessed.
Mfano mwingine ni mfano wa Yakobo.
Another example is an example of Jacob.
Yakobo akiwa kwa Labani,
When Jacob was at Laban,
Labani alibarikiwa, lakini Yakobo hakuweza kubarikiwa.
Laban was blessed, but Jacob was not blessed.
Lakini nampenda Yakobo kwa sababu alikuwa na Mungu.
But I love Jacob because he had God.
Alijua kwa nini asiweze kubarikiwa.
He knew why he was not blessed.
Alichukua maamuzi ya kutengana na Labani ili baraka za Mungu ziweze kumjia.
He took the decision to go away from that house so that the blessing can follow him.
Tunatoa sadaka, lakini bado tunabaki kwenye visima.
We give offering, but we stay in the same place in the valley.
Ila Mungu iko na hitaji aione mifereji kwetu.
But God wants to see ways in us.
Amen, amen. Na wengine wanasema
And other people say,
sasa nitabarikiwa namna gani?
now,
Huu pesa budogo utaleta nini?
how will I be blessed? This little money, what will it bring to me?
Wanatamani watumikie watu wengine.
They want to work for other people.
Sikia mpendwa, Bwana anahitaji kubariki kwa kile ambacho uko nacho.
Listen, brethren. God wants to bless you with that you have.
Ndio sababu alimwambia Musa, uko na nini mkononi?
That's why he told Moses, what do you have in your hand?
Kupitia kile ambacho Musa alikuwa nacho, Bwana alifanya muujiza.
Through what Moses had, God did a miracle.
Amen. Tusiwe watu wenye kupenda tu tutumikie wengine,
Let's not be people who want to be employed.
lakini tujaribu kujitumikia wenyewe.
But let's be entrepreneurs.
Ukifanya kazi unapata $ 20,000, jaribu kubadilisha ujitumikie mwenyewe.
If you're working and you get $20,000, try to be an entrepreneur.
Bwana atakubariki, Bwana atazidisha, maana mifereji itakuwa imeonekana, halafu Bwana atamimina maji.
And God will bless you. God will increase. Because there will be more ways. And God will bring water of blessing.
Amen, amen. Sadaka ya pili
The second offering,
ni sadaka ya kawaida.
normal offering.
Tafadhali kumbuka kitu kimoja.
I remembered one thing.
Kwenye sadaka ya limbuko
With the offering of the harvest,
usitoe hata kitu kidogo.
don't remove even 1 cent.
Na hapa panakuwa mtihani kwa watu.
This is a test to some people.
Kama alipokea 10,000 mshahara wake,
If they got 10,000, they see that 10,000 and they say, no, I cannot give that.
anaona uzito wa ile 10,000, anasema hapana, nitamtolea Mungu 500.
I'll give 500.
Hapana, zote jinsi zilivyo 100 kwa 100 ndio inaitwa malimbuko.
No. All of it, 100%. That's the offering of harvest.
Ukitoa moja haiko tena malimbuko,
If you remove even 1 cent, that's not an offering.
hivyo inakuwa sadaka ya kawaida.
Now that's just a normal offering.
Maana sadaka ya kawaida Mungu hatii kiwango.
Because the normal offering, God does not give a limit.
Zote zile zenye uko nazo, ukijisikia kumtolea Mungu unazitoa.
Any that you feel like. If you feel like giving God, you just give anything.
Amen. Kama nitajisikia kutoa 20 ninatoa,
If I feel like giving 20, I'll give 20.
maana hiyo haina kipimo.
Because that does not have a limit.
Ndio sababu tunaita sadaka ya hiari.
That's why we call it an offering of willing.
Mtu anaitoa kwa kupenda kwake.
You just will. You give what you will.
Sasa kwa nini tuitoe hiyo sadaka?
Why do we have to give that offering?
Sadaka ya kawaida inamaanisha upendo wetu kwa Mungu.
That normal offering, it means love to God.
Hilo ni kusudi la kwanza.
That's the first purpose.
Sadaka yetu ya kawaida tunaitoa kwa sababu Mungu anatulinda.
The normal offering, we give it because God protects us.
Amen, amen. Kwanza unadhihirisha ule upendo wako kwa Mungu.
The first thing is that you increase that love between you and God.
Pili, unaonesha Mungu kwa sababu amekulinda, ndio sababu umetoa hiyo sadaka.
And then second, you thank God because he has protected you.
Tatu, ni kwa sababu Mungu anajibu mahitaji yetu.
Three, because God has answered your prayers.
Amen. Ndio sababu hiyo sadaka ya hiari,
That's why we give that offering, an offering of will, a normal offering.
sadaka ya kawaida, wakati mwingine tunaita sadaka ya zabihu.
Sometimes we call it an offering of sacrifice.
Vile vile sadaka ya kawaida
At the same time, again, the normal offering,
tunaita sadaka ya upendo.
we also call it an offering of love.
Amen. Utafika kwenye madhehebu zingine
You'll find in some churches,
wanaweka chombo, wanasema hii ni sadaka ya upendo.
they put a basket and say this is an offering of love.
Inamaanisha sadaka ya kawaida.
It means the normal offering.
Inamaanisha sadaka ya hiari.
It means an offering of will.
Inamaanisha sadaka ya zabihu.
It means an offering of sacrifice.
Tunaenda kwa sadaka ya tatu.
We are going to the third offering.
Hapa utajua namna gani ya kumtolea Mungu.
And now you will know how to give your offering to God.
Na ukitaka kujua ndani ya Biblia kuhusu sadaka ya kawaida,
And if you want to know about the offering of love in the Bible,
mtu mmoja tusomee kwa haraka Wakorinto wa pili
one person reads 2 Corinthians 9,
sura ya 9 mstari wa 6 hadi 7.
6 to 7. 2 Corinthians 9, 6 to 7.
Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Amen.
Amen. Nipo kwenye sadaka ya kawaida ile ambayo tunatoaka hapa ka 1,
I'm still at the normal offering. The one that we give $1, 50 cents, $20, $50.
ka 5, ka 20, ka 50. Ndio sadaka niko naongelea.
That's the one I'm talking about.
Paulo anasema yule ambaye anatoa kwa ukarimu
Paul says, those who give sparingly,
vile vile atapewa kwa ukarimu, na yule ambaye atatoa kwa haba atapewa kwa haba.
they will also be given sparingly. And those who give generously will also be given generously.
Kutoa kwa ukarimu ni wakati mtu anatoa na moyo wa upendo,
Giving sparingly is giving generously is when people give with a heart of love.
anajisikia kumtolea Mungu.
They feel like giving or offering.
Lakini kutoa kwa haba,
But giving sparingly,
uko natoa unajizuia.
you are giving but you're being pushed.
Nitoe sadaka, mbona kwa nyumba niko njala, mbona niko na deni ya fulani?
Should I give? But at home I don't have money. I have debt.
Unakuwa unajizuia.
You are limiting yourself.
Hiyo sadaka unapoitoa haiwezi kubarikiwa,
When you give that offering, it's not blessed.
lazima uache.
You have to leave it.
Amen, amen. Tena Paulo anaendelea kusema
And then also Paul says
eti tunapotoa ndogo kwa Bwana
that when we give a little to God, we are given little.
tunapewa ndogo, na tukitoa nyingi Bwana anatupa nyingi.
If we give a lot, we are given a lot.
Kuna watu wanapenda kufinya pesa zao.
There are some people who want to keep their money.
Unamkuta iko na pesa lakini iko namtolea Mungu dolari moja ambayo hata mtoto mdogo hata nunua bombo,
You'll find them with money, but will give to God $1 that a child cannot even use to buy candy.
na huku kuna tamani upewe.
And then you want to be given.
Biblia inasema kutoa ni bora kuliko kupokea.
The Bible says giving is better than receiving.
Amen. Sadaka kama na hizo
Offerings like that, when I see them, I just give to children.
mimi ninapoziona ninapatia watoto, maana hazikubaliki mbele za Mungu,
Because they're not accepted in front of God.
hazihesabiliwi haki.
They're not counted.
Ndio maana siku ile nimemwambia mchungaji, ukiniruhusu nipe hizo pesa nizigawe hapa hapa.
That's why that day I told Pastor, give me that money so I can just give it to the children.
Amen, amen. Kadiri jinsi Mungu anavyotubariki
Depending on how God blesses us,
ndivyo anahitaji na sisi tumbariki.
that's how he wants us to bless him too.
Katika kutoa kwetu, Bwana anatufanya tuwe matajiri.
In our giving, makes us rich.
Bwana anatufanya tuwe na mali.
God makes us have wealth.
Bwana anatufanya tuwe na fedha.
And God gives us wealth.
Sasa la ajabu leo Wakristo ndio wanakuwaka wa kulialia
What's surprising today, Christians are always the one crying.
na wanatoaka sadaka.
And they give offering.
Ukiona uko natoa sadaka na unabaki katika hali ya kulialia, inamaanisha yapo mambo hayaendi vizuri.
If you see yourself giving offering and you're still crying, there's some things that are not going well.
Chunguza sadaka yako.
Be careful or look at how you offer.
Unajua Wamisilma
Muslims,
ni watu wanajua siri ya kutoa sadaka.
they know the secret of offering.
Ni Wamisilma lakini wanakuja kuitoa ndani ya kanisa la Wakristo.
They are Muslims, but they come to give offering in the church.
Sisi kanisani mwetu tuliwaona wanaleta sadaka, wanaleta NDCM
In our church, we saw Muslims coming to give offering.
na ni Waislamu.
And they are Muslims.
Wanajua siri ya kubarikiwa.
They know the secret of being blessed.
Kubarikiwa na Mungu sio maombi.
Being blessed by God is not just prayer.
Kubarikiwa na Mungu sio kusoma neno la Mungu, lakini kubarikiwa na Mungu ni kutoa.
Being blessed by God is not just reading the Bible. But being blessed is giving or offering.
Wewe ukitoa, Mungu anakubariki.
If you offer, God blesses you.
Sasa tukibakia hapa ile mabile nitalipa nini?
Now, if we stay here, how will I pay with the bill?
Utabakiaka hiyo hiyo mabile tu.
You will stay with those bills.
Mjaribu Mungu
Try to test God so that God can test you too.
ili Mungu naye akujaribu. Amen. Yesu siku moja anaingia hekaluni, anakaa mahali watu wanatoa sadaka, watu wanatoa sadaka, watu wanatoa sadaka.
Jesus one day, he went to the church and sat in one place. They were giving offering. People giving offering. People giving offering.
Akaja mama mmoja mjane, na huku alikuwa na senti 2 tu, hajui la kufanya, hana mwanzo na mwisho, lakini akasema kwa ajili ya utukufu wa Mungu lazima nitoe hizi senti 2.
And came one man. She only had 2 cents. She didn't know what to do. She doesn't have a beginning and an end. But she said, because of God, I'll give these 2 cents.
Alijua yupo Mungu anayeshughulika.
She knew that God will help her.
Sio pesa zinafanya sisi tuishi,
It's not money that will help our lives or make us live, but it's the mercy of God.
lakini neema ya Mungu. Amen, amen. Tukimpendeza Mungu kwa kutoa sadaka, malango ya mbinguni yatafunguka.
If we make God happy by offering, doors of heaven will be open.
Biblia inasema Bwana atajaza ghala, nayo ghala itafurika.
The Bible says God will bless us. God will overflow our barns.
Unajua kufurika?
You know overflowing?
Ninapochukua kikombe alafu ninatia maji, kama kikombe kijajaa maji yatarungika mpaka nitie, kikijaa ndio maji inaanza kufanya nini?
When I get a cup and put water, before the cup is full, that's not overflowing. I have to put until it's full so that it can overflow.
Inamwagika. Tutakapokuwa waaminifu kumtolea Bwana,
When we give faithfully, when we offer faithfully,
zingine baraka tutaanza kushindwa jinsi ya kuzisherehe.
other blessings will even fail how to use them.
Sadaka ya tatu,
The third offering,
sadaka za mbegu.
offering of seed.
Hii sadaka ya mbegu
Offering of seed,
ni wakati mtu anatamani mazao yake yaongezeke.
that's when someone wants the growth.
Amen, amen. Sadaka ya mbegu unaweza kuimpatia mtu yeyote
Offering of seed, you might give it to any person,
kadiri jinsi Roho anavyokuongoza.
the way the Holy Spirit leads you.
Kama Roho anakuongoza kupeleka sadaka yako ya mbegu kwa mjane, mpatie mjane.
If the Holy Spirit leads you to take the offering of seed to a widow, give it to a widow.
Usibebe kwa mchungaji, maana utakuwa unaenda kinyume na uongozi wa Roho.
Don't give it to the pastor, because you'll be going against the Holy Spirit.
Amen. Na utakapoipeleka kinyume na uongozi wa Roho, hiyo sadaka yako haitazaa matunda.
And when you give it against the Holy Spirit, that offering will not bring growth.
Nikupe mfano ulio hai.
Let me give you an example.
Ukisoma kwenye Mathayo 13, Biblia inasema mpanzi alitoka, mpanzi anaenda kupanda mbegu.
When you read in Matthew, the Bible says, when he went to sow,
Mbegu zimoja zilianguka kwenye mchanga, zingine zikaanguka kwenye mawe, zingine zikaanguka kwenye mdongo mzuri, zingine zikaanguka kwenye miba.
some seeds went in the sand, and some went to the stone. Some went to the fertile soil, and some went to the thorns.
Na ile mbegu ilianguka kwenye mchanga ilifanya nini?
And the seed that went to the sand just got burned.
Iliugua, ikakauka. Yenye iliingia kwenye miba ilisongwa, lakini yenye ilienda kwenye udongo mzuri ilizaa matunda.
The one that went to the thorn, it was killed by the thorn. But the one that went to the fertile soil, it grew.
Sasa sadaka yako ya mbegu lazima ujue mahali ambapo utapanda hiyo mbegu.
Now, your offering of seed, you have to know where you're going to sow it.
Kama Roho wa Mungu anakuongoza kumpatia muombaji, peleka kwa muombaji.
If the Holy Spirit leads you to give it to a prayer warrior, give it to a prayer warrior.
Amen, amen. Kama Mungu atakuongoza peleka kwa maskini, tafuta maskini, wape hiyo sadaka.
If the Holy Spirit leads you to give it to someone poor, give the poor people.
Unapanda mbegu yako na hapo itazaa matunda.
You're sowing your seed, and there it will grow and give you fruits.
Unajua ile mbegu kuharibika ambayo mpanzi alipanda, shida ilikuwa mpanzi,
That seed to be destroyed, the one the farmer sowed, the problem was not the farmer.
shida ilikuwa mbegu, lakini shida ilikuwa ni mahali ambapo mbegu iliangukia.
The problem was not the seed. But the problem was the place where the seed was sown.
Amen. Na ukiipeleka vibaya,
And if you take it to another place or a bad place,
utakuta hata mazao yako yote haukupata hata tunda hiyo moja.
you will even find that all you see, you did not get any fruit.
Maana ulipeleka mahali ambapo haiko special,
Because you sow it somewhere that is not special.
na unaweza peleka mahali pengine
And you might take
Kidogo.
Getting growth, you don't get growth.
Kumbe ni kujua sadaka yangu ya mbegu nitaipeleka wapi.
So you have to know, where am I going to sow my offering of seed?
Ukiwa na masito, nenda mbele za Mungu, ita Mungu, niongoze, sadaka yangu ya mbegu nitaipeleka kwa nani?
If you have doubt, go to the front of God. Tell God, lead me. Where can I take my offering?
Nataka tuelewe hapa.
I want you to understand.
Usitoetoe juu ya kutoa, lakini utoe sawa sawa na jinsi Mungu anataka.
Don't just give because of giving. But if you offer, I want you to offer according to how God wants.
Na hapo viongozi wengine wanaposikia Wakristo wanazitoa sadaka za mbegu kwa watu ambao Roho anawaongoza, inakuwa ni 13, utasoma 1 hadi 9.
And then some leaders, when they see Christians giving offerings of seed, I said Matthew 13, 1 to 9.
Sadaka ya 4
The fourth offering
ni zaka ama fungu la kumi.
is 10%.
Zaka ama fungu la kumi.
10%.
Hiyo ni sadaka ambayo Mungu ametuamrisha tuweze kuitoa.
That's an offering that God has commanded us to give.
Na kwa nini Mungu ametuamrisha tuweze kuitoa?
And why has God commanded us to give that offering?
Nisomee kwanza Malaki
First read for me Leviticus 3,
3 mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
7 to 10.
Nisomee hapo.
Read for me there.
Tuone kwa nini tunatoa zaka kanisani.
I want us to know why we give 10%.
Mko naandika?
Are you writing?
Wanafunzi wa pia wanaandikaka.
Good students always write.
Les paroles s'envolent, les écrits restent. Haya ni maneno yatapita, lakini ukiandika unakumbuka, unatazama, unapata tena mwangaza.
These are words that will pass away, but if you write, you will always remind yourself.
Ndiyo. Malaki 3:7 10.
Leviticus 3, 7 to 10.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Ndiyo. Ndiyo.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni ninyi nami nitawarudi, asema Bwana.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Aha.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ndiyo.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Amen.
Amen.
Amen. Eti mnaniibia.
You steal from me.
Acha malizie kwanza.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amen.
I'm sorry.
Amen.
It's Malachi 7, 3 to 10.
Sasa swali limekuja.
Now the question is
Hivi wachungaji wakijibakilia wako hivi wachungaji wakisema kwa ajili ya shida za maisha acha na sisi tushurulike,
to the church. If the pastors, if they say because of the problems we have, let's not come to church and just stay working,
alafu wanabakia huko kwenye kazi zao, mnakuja mnawatafuta msiwapate, watakuwa wamefanya vibaya.
and you come, you look for them, you don't find them, will they be doing something wrong?
Mchungaji hastahili kutumika kazi ingine.
Pastors don't have to work.
Kazi yetu ni kanisani, tuwaombee, tuwalishe neno la Mungu.
Our only work is to come to church, pray for you, give you the word of God.
Hiyo ndiyo kazi yetu.
That's our job.
Lakini kama tunatumika ni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yetu,
But if we work, it's because of your heart, how hard your hearts are.
na kwa sababu hamtoe kitu kwa Bwana,
And because you don't offer in the house of God,
hamtoe sadaka zinazofaa kwa Bwana,
you don't give a faithfully offering.
hamtoe 1/10 yanayofaa kwa Bwana,
You don't give a 10% in the house of God.
Bwana anasema mnamuibia.
God says you're stealing from me.
Amen. Leteni zaka nyumbani kwa Bwana, leteni sadaka kwa Bwana, ili nyumbani mwa Bwana msikose chakula.
Bring your offering to the house of God. Bring your offering to the house of God. So that in the house of God there will be food always.
Tuko na wamaskini, tuko na wajane, tuko na mayatima.
We have poor people. We have widows. We have orphans.
Lakini ajabu kanisa lifanye mwaka
But what's Surprising.
Kwa nini Mungu atubariki?
Why should God bless us?
Mungu anatubariki kwa ajili ya sababu tatu.
God blesses us because of three reasons.
Sababu ya kwanza, kuifanya kazi ya Mungu, kusukuma injili.
The first reason, doing the work of God. Doing the work of God.
Sababu ya pili, mahitaji yetu binafsi.
The second reason, our needs.
Sababu ya tatu, kusaidia wengine.
Our third reason is helping others.
Sasa kama leo Mungu angana kubariki, uko unapata bifranga unavitumia peke yako,
If God is still blessing you today, you're getting money and you just eat it alone,
ujue mbele za Mungu haujahesabiliwa haki.
know that in front of God you are not counted faithful.
Wapo maskini wanalia huko, wajane wanateswa huko, na huku kunajifungania na vipesa vyako.
There are poor people crying, widows are suffering. And here you just have your money eating.
Lakini Bwana akasema, ziwekeni hazina zenu mbinguni, mahali ambapo hakuna kutu na nondo, mahali ambapo hakuna wezi, ni mahali Bwana anahitaji tuweke.
But God said, keep your offering in heaven where there is no rust. That's why God wants you to keep your offering.
Na hiyo mbingu ambayo Bwana anasema, nina wakati ninatoa sadaka zangu kwa kazi ya Bwana, ninasaidia maskini, ninaenda kutazama wafungwa magerezani, wagonjwa ninawasaidia.
And the heaven that God is saying is when you give your offering to the work of God. You help the poor. You go see the prisoners. You go see the sick and help them.
Hapo niko naweka sadaka zangu mbinguni.
That's when you're keeping your offering in heaven.
Amen. Eti ndio maana mnapopata baraka hazikae kwenu, maana mnaziweka kwenye mifuko yenye kutoboka.
And that's why when you're blessed, they don't stay with you. Because you put them in pockets that have holes.
Bwana anasema tumtolee 1/10.
God says offer 10%.
Na hapo panakuwa na changamoto.
And that's why there's a problem.
Wengine hawajui namna gani ya kutoa 1/10.
Some people don't know how to give 10%.
Nataka leo tuzungumzie jinsi wanavyotoa 1/10.
I want today to teach you how they give 10%.
Kama uko na $ 100,
If you have $100, 10% is $10.
1/10 ni $10. Kama uko na 1000, 1/10 ni 100.
If you have 1,000, 10% is $100.
Kama uko na mbuzi 10 ambazo zimezaliwa ndani ya upango wako,
If you have 10 goats that are born in your home, 10% is one goat.
1/10 ni mbuzi moja. Sasa na wakati mwingine tunapokuja kumtolea Mungu hiyo 1/10,
And now when we come to offer that 10%,
tunaona uzito.
we see how heavy it is.
Wengine wanasema nitatoaka siku ingine.
Some people say, I'll give next time.
Sasa ukisema nitatoa siku ingine, unakuwa na deni ya Mungu.
If you say, I'll give next time, you'll have a debt.
Unipate vizuri hapa.
Follow me very well.
Unaweza kuona uzito wa kutoa 1/10 kwa sababu ni pesa nyingi, kwa sababu uko na mashida ya mingi, unasema nitatoaka siku ingine.
You might see how heavy that is of giving 10% because it's a lot of money, because you have a lot of problems. And you say, I'll give another day.
Ujue uko na deni ya Mungu.
Know that you have a debt.
Mtu akiwa na deni alafu anataka kulipa, anafanya kazi.
When someone has a debt and they want to pay, what do they do?
Kama kwa watu walisoma mambo ya uchumi hapa, anapana faida, si vile?
If there are some people who they give interest.
Ukiwa na deni ya mtu alafu unapitisha zile siku, faida inaongezeka.
If you have a debt and you pass you go past due, there's an interest.
Na Mungu ni vile vile.
And God is also like that.
Kama uliwahi kula 1/10 ya Mungu ukasema nitalipaka siku ingine, nitatoa kwa baraka zingine, siku utakuja kumtolea Bwana 1/10, hesabu ambayo utakayoifanya ni hii sasa.
If you add 10% of God and said, I'll pay next time, I'll give when I'm blessed again. The day you come to give that 10%, this is how you will calculate it.
Mfano unapata 500.
An example, you get 500.
Unifuate vizuri.
Follow me very well.
Unapata 500 na huku ulikutaniwa chakula 1/10 ya watu ya Mungu ya mbele,
You get 500. And you already ate 10% from previous.
tuseme ya ingine 500.
And it was maybe 500 still.
Mungu atafanya nini ili uweze umlipe?
What will God do for you to pay him?
Anakuruhusu muile 500 uko nayo utoe kwanza 1/10.
He allows you in that 500, first take out the 10% of 500.
Ni ngapi?
How much is that?
50. Kwa ile ile 500 tena Mungu anasema utoe 1/5,
$50. And through that 500, also take 1/5,
yaani 20%.
meaning 20%.
20% za 500 ni ngapi?
What's 20% of 500?
Zitakuwa ngapi?
How much is it? Itakuwa 10.
Itakuwa hesabu.
Itakuwa 100.
Tunasema moja ya kumi si ni 10, 150.
We say 10% is 50.
Sasa moja ya tano utakamata 500
Now 1/5, which is 20% out of 500.
umultiplie na 20 inakuwa ngapi?
Take 500, multiply by 20.
500 kwa 20 inakuwa ngapi?
500 multiplied by 20, 10,000.
Hapana. Ni vile 500 unaimultiplie na 20 alafu unagawa kwa 100, si ndio pusa 20?
500 multiplied by 20, then divide by 100. That's 20%.
Haiko vile pusa 20 ni kwa 20 kugawa na 100.
Yeah. 500 multiplied by 20, then divide by 100.
Nifanyie hesabu haraka.
Calculate for me quickly. 500 multiplied by 20 and divide by 100.
500 ni 2, ukigawa kwa 100, ukigawa kwa 100 sasa. Hapana. Acha twende na hesabu iliyo sahihi. Tukamate 1200.
Let's get 1200.
Tunataka tupate hesabu yenyewe iko kweli.
We want to calculate carefully.
1200.
1200.
Moja yake ya kumi ni ngapi?
What's 10% of 1200?
120.
120.
Kamata sasa tena hiyo 1200
Now take 1200 again
uimultiplie na 20, udivise par 100.
and multiply it by 20, then divide by 100.
240 kuongeza na zile ambazo ungeweza kutoa.
Now add it with the one you were supposed to give.
Ndio. Lakini naona hiyo percentage iko ya mingi. Hesabu yangu mimi nimeifanya, pate hesabu iliyo sahihi.
We have to get the correct calculation.
Hesabu ni hiyo.
It's correct.
Hiyo hesabu ndo inatombe juste. Kama ulikuwa na 1000, moja ya kumi ni 100.
That's the correct calculation. If you had 1,000, 10% is 100.
Alafu amande ambayo Mungu anakupiga ni 20% za ile 1000.
Now the interest you have to give is 20% of that 1,000.
20% za 1000 ni 200.
20% of that 1,000 is 200.
Zote ambazo utapatia Mungu ni 300.
Now altogether is 300.
Tusikie pale swali kwanza.
Let's be.
Alisoma Walawi.
Si quelqu'un veut racheter quelque chose de sa dîme, il y ajoutera un cinquième.
Ndio hii niko nasema.
Un cinquième.
Huyu mama ni shujaa, alishapata verse na mimi siyaipana mwenyewe.
She already got the verse before I gave it.
Verse ni hiyo hiyo Walawi 27
That verse is Leviticus 27:30 to 31.
mstari wa 30, 31 inasema kama ukiwa na deni ya Mungu ya moja ya kumi, unapaswa kuongeza kwa ile moja ya kumi moja ya tano.
It says if you have a debt of 10%, you have to add 1/5.
Ndio hii hesabu tuko tunafanya hapa.
That's the calculation we're doing here.
Inaeleweka?
Is it understood?
Naona walio wengi hawajaelewa.
I see some people didn't understand it.
Haina budi tuendelee na hujaelewa, maana Mungu anahitaji tujue jinsi ya kumtolea.
I don't want to continue before you understand that, because I want us to know how to give in the house of God.
Amen, amen. Tunarudi hapo hapo kwenye dini.
Let's go back to that point.
Tunaenda na kahesabu tena kadogo tuone kama tutakamilisha vizuri.
We're going to take a very little calculation and see if everyone understands it.
Tunakamata 200.
We are taking 200.
200 ndo pesa ambazo ulikuwa unapata ili uweze kutoa 1/10 kwa Mungu.
200 is the money you get as your salary.
Hiyo 200 ukaona kuko uzito wa maisha ukaikula yote.
Give 10%. And you got 200 and said, I have a lot of problems. You didn't give and ate all of it.
Alafu tena ukaenda kufanya kazi zako huko, ukabahatika ukapata tena 300
Then you continued working. You got blessed and got 300.
na unatamani kutoa sasa 1/10.
And now you want to give your 10%.
Kitu utafanya kwa ile 300 ile sasa,
What you will do with that 300,
kitu cha kwanza utatoa 1/10, moja ya kumi ya ile 300
the first thing you will do, you will take out the 10%.
ni dolari 30 unaweka pembeni.
Is $30 and keep it aside.
Kitu cha pili unachukua ile ile, ukitoa 30 kutabakia ngapi?
If you take out 30, you will stay with 270.
217, si vile? Hesabu utafanya usifanye kwa 217.
Don't do the calculation with the 270.
Utarudia kufanya hesabu kwa ile ile 300.
You will continue the calculation with the 300.
Unakamata tena ile ile 300, unatoa 1/5 ya ile 300.
You will take the 300 and take out 1/5 of the 300.
Ndio. Eske mko naeleweka bado?
Are you understanding me?
Niko na 300.
I have 300.
Nataka nitoe 1/10.
I want to give my 10%.
Nikitoa 30, panabakia 217.
If I take 30, I have 270.
Hiyo 217 nitabakia nayo kama nilikuwa mwaminifu kwa kutoa 1/10.
That's 270. I'll stay with it if I was faithfully giving my tithe.
Lakini kama nilikula pesa ya Mungu ya mbele ya hizo,
But if I have a debt, I ate my 10% previously, I'll take out the $30.
nitatoa 30. Tena ninafanya hesabu kama ningali na zile zile 300,
And then I'll do the calculation as if I still have the 300 and take 1/5 of the 300.
ninatoa emo 1/5 ya zile 300.
Of the 300.
Sasa 30 kugawa kwa 5 utapata ngapi?
So that 1/5 of 300, what is it?
300 plutôt kugawa kwa 5. 60. Maana yake utampatia Mungu no nant. Utampa 90, 30 kuongeza 60, unampa Mungu 90.
You will give $90. $30 plus 60 is 90. So you will give $90 out of the 300.
Kwa nini Mungu alifanya hivyo?
Why did God do this?
Alitamani kuweka uzito ili watu waheshimie kutoa 1/10.
He wanted to make it hard so people can respect the 10%.
Si unaona kama unatoa pesa za mingi sasa?
Now you're giving a lot of money.
Kumbe vizuri ni kuheshimia.
So meaning that something good is to respect the 10%.
Na hapa ukifanya hesabu utakuta walio wengi kati yetu wako na madeni na madeni na madeni na madeni ya 1/10.
If you do the calculation, you see that a lot of people amidst us, they have debt and debt and debt and debt of 10%.
Lakini Mungu ni Mungu wa rehema.
But God is a God of mercy.
Utakapojitambua na kurudi kuanza upya,
When you understand yourself and come to and start afresh, God will help you and bless you.
Bwana atakutengeneza. Niliona kidole fasi moja.
I saw a hand or a question.
Hapana. Kama zile ndee sound zikula zote.
If you add the 200,
Sasa baadaye unapata 300. Kwa ile ile 300 ile ndio kwenye Mungu anakalikile.
the question was, why didn't we put the 10% of the 200 you ate already? If you add the 200,
Kwa sababu ulishaikula, ilikuwa ilete faida.
it has to bring interest.
Amen. Naweza endelea.
Can I continue?
Sadaka ya kinabii. Hiyo ni sadaka ya tano.
Our fifth offering is an offering of prophecy.
Sadaka ya kinabii.
Offering of prophecy.
Ndio naona kidole. Tuulize maswali kama tuko na maswali. Ndio.
I'm asking a question about the 10%. You didn't show us where we have to give it.
Asante sana.
Thank you.
Sehemu ya kumi inaletwa kwa makohani kanisani.
10% is brought to the pastors in the church.
Sehemu ya kumi inapelekwa kwa mako.
10% is given to the pastors.
Na hapa nataka nitoe mwangaza.
And I want to make this clear.
Maana mara nyingi panakuwa vita kati ya waombaji na wachungaji kwa ajili ya sehemu ya kumi.
There's usually a problem between the prayer warriors and the pastors because of the 10%.
Lakini nikirudi kidogo ndani ya Biblia,
But when I go back in the Bible,
Biblia inasema hivi: kila anayetumikia kwa madhabahu
the Bible says, anyone who works at a pulpit, they eat at the pulpit.
anakula kwa madhabahu. Amen.
Mwinjilisti anakula kwa kazi ya uinjilisti.
An evangelist, he eats from his work.
Mchungaji anakula kwa kazi ya uchungaji.
A pastor eats from his work.
Na mwombaji anakula kwa kazi ya uombaji.
And a prayer warrior eats from his work too.
Na ndio maana tuko tunajifunza hizi sadaka, kujua zinaweza enda wapi.
And that's why we're learning this offering, so that we can know where can they go.
Hiyo swali uko unaniuliza sijakujibu sawa sawa.
That question you're asking me, I haven't answered it.
Ni sawa sawa na vile mtu anaweza toa sadaka ya shukrani.
It's like giving offering of thanking.
Na anauliza hii sadaka ya shukrani nitaipeleka wapi?
And they say, where will I take this offering of thanks?
Kama ni waombaji walikuombea,
If the prayer warriors prayed for you and God did a miracle, your offering, take it to the prayer warriors.
Mungu akakufanikisha, shukrani yako ipeleke kwa waombaji. Lakini tena Roho akikuongoza ulete shukrani kanisani, yaani utakuwa umetoa shukrani mara mbili.
But if the Holy Spirit leads you to bring the offering of thanks to the church, you will give offering twice.
Nataka hapa tuelewane vizuri.
I want us to understand each other very well.
Hii inakuwa chanzo ya vita makanisa,
This is always a problem in between the pastors and the prayer warriors because people don't understand.
kwa sababu watu hawaelewi, na viongozi na wenye kuongozwa walio wengi hatuelewi.
Leaders and the people led, a lot of them don't understand.
Sasa ninarudi pale kwenye 1 ya 10.
Now, I'm going to go back to 10%.
1 ya 10 inapelekwa kwa kuhani,
10% is given to the pastors.
ndiye anapokea 1 ya 10.
They're the ones that receive 10%.
Amen, amen. Lakini ipo swali inakuja,
But now there's a question.
kuwa mwombaji ama mkuu wa chumba
If you're a prayer warrior or the leader, it hasn't said that you cannot be one of the servants or the pastors.
haijasema huwezi kuwa kuhani. Amen. Nipate kwanza vizuri. Kuwa mwombaji ama kuwa mkubwa wa chumba haijasema haujakuwa kuhani.
Being a prayer warrior or being a leader of the prayer warriors, it doesn't mean that you are not a servant of God or a pastor.
Mtu anaitwa kuhani yule ambaye anawakilisha mahitaji ya watu kwa Mungu.
Someone is called a servant of God or a pastor.
Ndio sababu tunaita wachungaji makuhani, wanawakilisha mahitaji yetu kwa Mungu.
That's why we call them pastors, because they will bring our needs to God.
Ndio sababu wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza kukuongoza kuitoa sadaka yako kwenye mkubwa wa chumba cha maombi.
That's why sometimes the Holy Spirit can lead you to give your offering to the leader of the prayer warriors.
Hiyo NDCM unaweza kaitoa kule.
You can give it there.
Inalingana na jinsi Roho anaweza kukuambia, kwa sababu na yeye ni kuhani
It depends on how the Holy Spirit leads you, because he's also a servant of God.
kwa ile huduma ambayo ameifanya kwako.
Because of that, something that she or he has done for you.
Amen, amen. Lakini en principe
But the discipline,
1 ya 10 tunaileta kanisani kwa wachungaji.
10% is brought to the church, to the pastors.
Amen, amen.
Amen. Nina swali.
Ndio.
So, since na wapastor wanatumika, wao huwezi kutoa hiyo ya kumi.
The question is, since the pastors are working, can they give 10% too?
Asante sana. Nilikuwa nasubiri kama mtauliza, maana nilikuwa naiandaa.
Thank you. I was waiting to see if you're going to ask me.
Anauliza hivi, je, kuhani ambaye tunamletea ile 1 ya 10,
She has asked. Now, the pastors that we give in the 10%,
eske na yeye hawezi kutoa 1 ya 10?
can they also give 10%?
1 ya 10 ni kwa kila binadamu yeyote.
10% is to everyone.
Ndiyo sababu ndani ya Biblia ipo sadaka inaitwa fungo la fungo ya 10.
That's why in the Bible, there's an offering called
Ipo sadaka inaitwa fungo la fungo ya 10. Un dixième ya un dixième.
10% of 10%, 10% of 10%.
Inasikilika? Inamaanisha kwamba Mungu alipogawia taifa la Israeli walikuwa familia 12, lakini ipo familia ambayo Mungu alichukua akasema hii haina nafasi, nafasi yake ni hekaluni.
It means when God blessed or gave the nation of Israel, it was 10 tribes or 12 families. But there's a family that God took and said this family doesn't have a place. Their place is in the church.
Kwa hiyo hawa watafanya kazi, watabaki ndani ya hema wakihudumia taifa la Israeli.
Now these won't do anything. They will stay in the church, leading the nation of Israel.
Na nyinyi mtakapobarikiwa, leteni 1 ya 10 kwao.
And when you are blessed, bring 10% to these people.
Waliitwa Walawi.
They were called
Levi.
Leviticus.
Na kati ya Walawi Mungu alichagua ndani makuhani,
And in those people, God chose pastors through them, leaders that led in the church.
wale wa viongozi ambao waliongoza ndani ya nyumba la Bwana. Sasa Waisraeli walipoleta moja ya kumi kwa Walawi,
Now, when the Israelites brought 10% to the Leviticus, the Leviticus also gave 10% to the pastors.
Walawi nao walitoa moja ya kumi tena kwa makuhani. Amen, amen. Kumbe mchungaji tunapompa moja ya kumi lazima na yeye atoe moja ya kumi
Meaning that when we give the pastors 10%, they also have to give 10%.
ili neno litimie.
So that the word can be fulfilled.
Waebrania 7:4, soma pale. Waebrania 7:4.
Hebrews 7:4.
7:4.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu,
Waebrania 7:4.
ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya kumi ya nyara.
Aha. Fata kule, fata kule.
5. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana.
Aha. Ngoja mama, ngoja. Nataka wasikie vizuri.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya kumi ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutwaa sehemu ya kumi kwa watu wao, yaani ndugu zao. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitwaa sehemu ya kumi kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala
I'm looking for the word saying,
Biblia inasema kwa sababu Lawi alitoka kwenye viuno vya Ibrahimu, lazima na yeye atoe moja ya kumi, kwa sababu ametoka kwenye viuno vya Ibrahimu.
the Bible says because Levi came from Abraham, or the nation of Abraham, he also Levi gave 10%.
Na mtu wa kwanza kutoa moja ya kumi ni Ibrahimu.
And the first person to give 10% was Abraham.
Wakati alitoa moja ya kumi
When he gave 10%
kwa mfalme tena kuhani wa Salemu,
to the king of Salem,
ambaye anaitwa Melkisedeki.
who was called Melchizedek,
Yeye alikuwa wa kwanza kutoa moja ya kumi.
he was the first one to give 10%.
Na sisi wote ambao tumetoka kwenye mzao wa Ibrahimu lazima tutoe moja ya kumi.
And all of us that came from Abraham, we also have to give 10%.
Kumbe moja ya kumi ni kwa watu.
Meaning that 10% is to everyone.
Naona mama kiongozi alikuwa na kidole.
I saw a mom who had a question.
Swali iko karibu. Nishajibu.
It's already answered.
Ndio.
We have a question.
Naona kidole hapa kwa mchungaji.
Nataka kusaidia juu ya matumizi ya hii 1/10
I just want to help with how the 10% is used
na hizo sadaka za shukrani.
and our offering of thanks.
Sadaka hizo,
Those offerings in the church,
Bwana Yesu asifiwe.
praise God.
Amen.
Umeombewa kwenye chumba cha maombi, Mungu amekusaidia, umepona.
You were prayed and God has done a miracle. You were healed.
Hizo shukrani zako zilete kanisani.
You bring those thanks offering to the church.
Haleluya.
Amen.
1/10 yako
10%,
usipeleke kwa kuhani, ilete kanisani.
you don't take it to the pastor, but you bring it to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niko nasaidia tu kidogo
I just want to help a little bit
kwa jambo hili la kuhani.
with the word pastors.
Biblia imesema sote sasa tuko makuhani.
The Bible says that we are all now servants of God.
Lakini zamani tulikuwa na makuhani walikuwa wanatoka mu familia ya Haruni.
But in the Old Testament, we used to have servants of God or pastors coming from the Romans.
Yesu amekuja ametufanya sisi sote ufalme wa makuhani.
But when Jesus came, he made us all his servants.
Kila mwenye amemwamini Yesu ni kuhani wa Bwana.
Everyone who has believed God to be his savior is a servant of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia tuna uongozi katika kanisa.
But we also have Leaders in the church
ambao wanahusika na mambo yote ya kanisani.
that are responsible with everything that goes on in the church.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji amesema vizuri ya kwamba anayetumika kwa madhabahu akule kwa,
The pastor said a very good word that everyone who works at the pulpit will eat at the pulpit.
na wale ambao walipewa ruhusa wa kula kwa madhabahu ni wanani?
And those who were given the right to eat at the pulpit are who?
Zaidi sana ni wale wanatumikia Mungu wa temple kwa muda yao wote,
A lot of times it's those people who work for God with all their time.
maana WALAWI walikuwa nakula kwenye madhabahu,
Because the Levi used to eat at the pulpit.
hawakukuwa na urithi wowote katika taifa la Israeli.
They never had any job or any wealth in the Israel.
Urithi yao ilikuwa ni hiyo 1/10.
Their wealth was that 10%.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kuna watu walio watawa,
And the Bible says there are people that are,
Watawa.
kuna wale wamejifanya watawa wenyewe,
there are some people who have made themselves leaders above our sisters,
kuna wale waliofanya watawa na Mungu,
and some were made sisters by God.
walizaliwa ni watawa,
They were born sisters.
na kuna wale waliofanywa watawa na watu.
And there are some people who are chosen by people, other people.
Na hao watu wakitumika hiyo kazi yao vizuri ya utawa ya kuwa temple mkanisa,
And if these people do their job very well in the church,
anawezi kuwa yeye ni muombaji,
they can be prayer warriors,
yeye amekataa vitu vyote,
and they have refused everything.
kazi yake ni murago tu.
Their only job is to pray.
Haleluya.
Amen.
Kula atakula madhabahuni, anawezi kuwa ni evangelist, yeye ni mtawa, hana kazi nyingine yoyote.
They will eat at the pulpit. They can be an evangelist. They don't have any other job.
Huyo atakula kwa madhabahu ya Mungu.
They will eat at the pulpit.
Anawezi kuwa ni mchungaji,
They can be a pastor.
hana kazi yoyote kabisa.
They don't have any other job.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Sitambie uko mtawa tena tusikie uko na part time fasi fulani.
Don't tell us that you are a sister and you have a job somewhere.
Huyo akule kabisa kwa madhabahu.
That person who doesn't have a job will eat at the pulpit.
Na amesema vizuri, hao wangetumika kazi ya wachungaji
And the pastor has said very well, we shouldn't be working.
zaidi, wangekesha juu ya roho za watu.
They should have been in the church praying every day.
Haleluya.
Amen.
Tunatembea sawasawa na utaratibu wa Biblia.
We work with the discipline of the Bible.
Ukisoma katika Biblia, hivi vyumba vya maombi havikukuwaka,
If you read in the Bible, we didn't have these rooms of prayers.
ni maendeleo tu yamekuwa ndani ya kanisa.
It's a revolution that's coming in the church.
Lakini Wakristo wote wameitwa kuomba.
But all Christians are called to pray.
Kuomba ni wajibu wa kila mtu ambaye ni Mkristo.
Praying is a responsibility of every Christian.
Haleluya.
Amen.
Na kama sasa kumekuwa chumba cha maombi,
And now if there is a room of prayers,
haiyakuwa vibaya kama yule anayetumika ndani ya chumba cha maombi iko temple,
it's not a bad thing. If that person who leads that room
atakula kwa madhabahu.
is full-time praying, will eat at the pulpit.
Ila Biblia inasema kila sadaka zote, mali yote
But the Bible says that all the offering and all the wealth,
ilikuwa inaletwaka chini ya miguu ya mitume,
it was brought in front or under the feet of the prophets.
na mitume ndio walikuwa wanagawanya kwa wale ambao hawana, kila mtu sawasawa na hitaji yake.
And then the prophets will be dividing to those that don't have.
Na wakaona hiyo kazi inakuwa nzito kwao,
And when they saw that that job is hard, they were forgetting some other people.
wako na sahau watu wengine, wakachagua wa ushers.
They chose ushers.
Na wale wa ushers ndio wanahusika na mali ya kanisa,
And those ushers are the one responsible with the wealth of the church.
na lazima wajue ni wanani wenye wako wa temple, wenye wako wa temple,
And they have to know who are full-time and who are non-full-time.
wakitumika na ofisi ya wachungaji.
And working together with the pastors.
Na hiyo 1/10 inatolewa kanisani,
And that 10% that's brought to the church
ni lazima kanisa nao litafute lingine kanisa ambalo litatolea 1/10.
is the responsibility of the church to find another church that they will give 10% with all the 10% they're receiving.
Haleluya.
Amen.
Balibali ya pale kanisa litakufa.
Against that, the church will be destroyed.
Ndio maana makanisa mengi hayaendelee.
That's why a lot of the churches don't go forward.
Hiyo 1/10 lazima watafute nao wenye watatolea hiyo moja ya kumi moja ambao walitoa.
The 10% they're gathering, they also have to find somewhere where they're going to give that 10% to.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo mchungaji iko taratibu kabisa,
Meaning the pastor is really true.
iko anatembea sawa sawa,
He's working accordingly.
na hii mambo tuendelee kuyasikiliza vizuri, maana ni ya muhimu, yanavuruga watu wengi.
And let's continue listening to this because it's very important. It destroys a lot of people.
Mungu awabariki.
God bless you.
Amen, amen, amen. Leo tuko na changamoto za mingi sana.
Today we have a lot of problems or challenges.
Nafikiri tumeelewana kwa 1 ya 10.
Have we understood each other with 10%?
Huko mwingine yuko na swali?
Is there another person who has a question?
Ndio, naona. Acha tupatie kwanza baba pale, kisha wewe, kisha mama hapa. Karibu.
Sasa tunajua kila kitu kina changamoto hapa.
Now we know everything has a challenge.
Mchungaji akasema kwamba kama kanisa ikipata hicho cha kumi ni lazima itafute ingine kanisa ipate ingine.
The pastor said if the church gets the 10%, they have to find way to give that 10% to.
Kama hiyo kanisa haipate ingine kanisa ipate cha kumi, mambo ataendekaje hapo?
If the church doesn't get another church to give that 10%, what will happen?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumesikia swali.
Have you heard the question?
Amesema mchungaji, ili mambo yaende vizuri ndani ya kanisa, kanisa linapopata 1/10 linatoa 1/10 kwa lingine kanisa.
He said the pastor said, so that the thing go well in church, when the church gets 10%, they also give 10% somewhere else.
Sasa kama lile kanisa alikupata kanisa na kutolea 1/10, itaendekanaje hiyo?
Now, if the church does not get somewhere else to give that 10%, how will it go?
Kama hakuna kanisa lingine, maana yake ile 1/10 inafanya kazi kanisani.
If there's no other church, meaning that that 10% will work in the church.
Biblia inasema leteni zaka ili nyumbani mwa Mungu muwe nini?
The Bible says that bring the offering so that the house of God can have food.
Chakula. Lazima itafanya kazi. Tuna wajane, tuna mayatima, tutawapa.
We have widows, we have orphans, we'll give them.
Sijamaliza.
I haven't finished.
Tutawapa wajane, tutawapa na wengine.
We will give the orphans and the widow.
Na kama kunapatikana kanisa ambalo linaweza kupewa 1/10, maana kazi ya ile 1/10 ni kuinua huduma za kanisa.
And if there's a church, or we get a church that can be given that 10%, because the work of that 10% is to increase or to lift other churches.
Yapo makanisa ambayo tayari yanaisha barikiwa sana.
There are some churches that are already blessed.
Kanisa linaweza chukua ile 1/10 kulibariki kanisa ambalo lingali down ili liweze kuinuka.
Church can take that 10% to go bless other church that is still going forward, so it can also increase.
Amen. Sijui kama ungana swali.
Nimeelewa?
Ndiyo. Hapo akisha pale.
Praise God.
Amen.
I understood with the money and with the garden and with the fruits. Now I'm asking, if someone blesses me with a shoe or clothes, what's the 10% I'll give?
Halo? Anauliza swali nzuri sana.
She has asked a very good question.
Kama mtu ananibariki mimi kiatu,
If someone blesses me with something, or if I wear that shoe, I don't have 10%.
nikivaa kile kiatu sina 1/10 ya kutoa. Lakini nikichukua maamuzi ya kukiuzisha
But if I get a decision and sell it, I have to give 10%.
lazima nitoe 1/10. Ndiyo.
Now I'm confused. They told us that when they give you that cloth, you look for the value of that cloth and then that's the 10% you give.
Ndiyo. Inawezekana.
It's possible.
Inawezekana.
It's very possible.
Maana 1/10 tunaitoa kwa kila baraka ambayo Mungu ametupatia.
Because 10%, we give it with every blessing that God has given us.
Moyo unaweza kukwambia lazima utoe 1/10 ya hiki kiatu ambacho wamekupatia.
Your heart might tell you you have to give 10%.
Moyo unaweza kukwambia toa 1/10 ya hiki kiatu.
Your heart might push you. Give 10% of this shoe.
Utauliza imeuzikana valere ya ngapi?
You will ask, how much is this shoe?
Alafu unatoa ile 1/10.
And then you will give 10%.
Ila tu hapo nataka mtueleweshe sasa maamuzi ya mtu au application.
Ndiyo.
Now, I want to ask, is it an obligation to give or you have to will? You have a will.
Ndiyo.
Kwa sababu ukipata gift ni gift.
Because if you get a gift, it's just a gift.
Sawa. Hiyo swali iko sawa sawa na jinsi mimi ninaweza kumgusa fie wangu hapa mikono.
That question is like the same as I might bless my daughter here and I say, get this $50, go get some milk.
Nasema chukua hii 50 uende ununue maziwa. Sawa? Kwa ile 50 nimemupa.
With that $50 I've given her,
Aseme situmikaki, niko mwanafunzi, anapaswa toa hemo NDJ.
don't say that I'm a student, I don't work. You have to give 10% of that 50.
Kila kitu kinaingia mikono yako, lazima utoe moja ya 10.
Everything that you get, you have to give 10% from it.
Kumbe wamama ambao mko hapa, wababa ambao mko hapa, hamutumikaki, lakini kuko maokazo fulani watu wanawabariki, toa moja ya 10.
Meaning that the mothers, the fathers, you don't work. By the stuff that you're getting, the blessing, you give 10%.
Sasa tunarudi kwa hiyo hiyo mada ya nini?
Now we are going back to the question.
Changamoto, si vile wachungaji?
It's a challenge.
Sasa tuende kwa kiatu.
Let's go to the shoe.
Nikichukua maamuzi ya kuvaa kiatu,
If I decide to wear that shoe, I don't have anything to give that 10%.
sina uwezo wa kutoa ile NDJ, lazima nikivae.
I have to wear it.
Lakini kama niko na uwezo na moyo unaniambia nitoe NDJ ya kile kiatu, nitatoa.
But if I have the ability and my heart says to give 10%, I'll give.
Sio obligatoire.
It's not an obligation.
Kile kiatu ukisema utoe moja ya kumi ya kile kiatu, ni mpaka kwanza tuseme ukiuzishe ndio utoe moja ya kumi.
That shoe. If you say, I want to give 10% of that shoe, if you sell it, and then you will give 10%.
Sasa kiatu huko nacho nataka ukivae na huna uwezo, hiyo moja ya kumi utaitoa wapi sasa?
Now you have your shoe and you want to wear it, and you don't have any ability to give that 10%. Where will you get it?
Utaitoa wapi?
Where will you get it?
Ndio.
Sasa ile kitu inaleta wasiwasi. Juu sina angu kitu.
I don't have anything.
Naona ananipa.
And someone gives me.
Kisha mimi naanza waza na kuhesabiana na pesa ya viatu.
And then I start calculating the value of the shoe.
Sina zile pesa zenye mimi naweza toa ile.
But I don't have money to give that 10%.
Sasa kufuatana na hivi wenyewe nishasikia, si mimi nakuwa mwensekirite. Na mimi naanza jitia mwizi.
Hapana, nimesema hivi,
I say this.
mimi sina uwezo.
I don't have anything.
Mtu amenibariki, niko uchi, ananibariki nguo nivae, si vile amenipa nguo nivae, sina budi ya kujisumbua kutoa NDJ.
And someone blesses me with the clothes to wear. They give me clothes to wear. I don't have to disturb myself to give 10%.
Lakini nikiwa na uwezo na ninasema hapana, Mungu amesema chochote ambacho kimeingia ndani ya mikono yangu lazima nitoe NDJ.
But if I have the ability and I say no, God said every blessing, I have to give 10%.
Nitatoa valere ya kile kiatu, natoa NDJ nikiwa na uwezo, kama roho inanambia nitoe.
I will give 10% according to the value of the shoe. If I have the ability and my heart tells me to give,
Ndio.
Swali yangu ni wakati unataka unapata ration unatoa NDC.
when you get
Msikie huku wa mama.
Ukitaka kuuliza kwa mfano mume nitoe, mimi nataka toa NDC mwili acha kukwambia hapana, hiyo ni ile ni swali ya kwanza. Swali ya pili, wakati unatoa kwa mfano tax inafika, unaona zio pesa ni za mingi, lakini huko unapenda utoe, me utanungunika juu ya ile sortie ya ile montant. Sasa pale utabarikiwa, utabarikiwa.
the question is, if you are at home as a mom and your husband gives you money to buy food and you want to give 10%, would you give it?
Kitu cha kwanza tunapotoa sadaka zetu
Would you have to ask him?
tuzitoe katika furaha.
The first thing we have to do, if we're giving our offering, give it with happiness.
Ndio Biblia inasema kwenye Wakorinto pale, tuzitoe katika furaha.
Give it with happiness.
Ukitoa sadaka uko unanungunika, hiyo sadaka ni kama vile unaenda kuitupa mai,
If you give your happiness and you're sad or doubtfully, it's like you're just throwing away that money or that offering.
haibarikiwi na Mungu, haihesabiwi.
It's not blessed and it's not counted.
Kumbe vizuri, ukiona kama moyo wako uko unanungunika, bakia na ile, maana haifai kitu kwa Mungu.
So it's always good that if you feel like your heart is sad, just stay with that money because it's not counted.
Tunatoa kwa furaha. Jambo la pili, anauliza hivi, kama mume amempatia rasio,
We give with happiness. The second thing, she asked, if your husband gives you money to go get some stuff or groceries,
wende uemee, na yeye anamwambia mume wake nataka nitoe NDZM,
and she tells the husband, I want to give 10%.
inawezekana?
Is it possible?
Kitu cha kwanza, naona mchungaji kona jibu.
The first thing, I have the pastor.
Ile mikro ingine iko wapi banduku? Iko pale karibu yako.
Watu wasijitege mitego.
Nataka tu kusaidia kidogo.
I just want to help.
Zaidi sana 1/10 ilikuwa inatoka mu mapato.
A lot of time, 10% came from our salary.
Kuna biashara, maufugo,
You have a business, you have a farm.
humo ndio mko natoka 1/10.
That's where 10% was coming from.
Na Biblia yetu inatuambia kama sidanganyike,
And the Bible says, if I'm not mistaken,
Kumbukumbu la Torati 29 pale, yale ambayo yameshafunuliwa kwenu
in Acts, those that are revealed to you, those are yours.
hayo ni yenu, na yale yenyewe angali kwa siri
And those that are still in secret, they stay out to
yanabaki ni ya Mungu.
Amen.
God.
Kama uko na kitu chenye hauna ufafanuzi kwacho,
If you have something and you don't have any interpretation of it, they give you shoes, they give you a car.
wamekupa ile kiato, mtu amekupa gari, wanaweza kutumia kiato kimetoka Marekani, hautaiwaka bei yake ni nini.
They might send a shoe from America, you don't know even the price of it.
Unaanza pigana na mabei, unaanza
Now you start fighting with looking for the prices.
hiyo vitu havikuone,
That does not concern you.
usijisumbue na vile vitu,
Don't disturb yourself with that.
ila unawezi pia unashukuru Mungu,
But you can come and thank God.
unaweza leta shukrani yako, maana yote katika Biblia.
You can bring your thanks.
Mwanaume amekupa rasio, unaanza tosha 1/10,
Your husband has given you money, you start taking 10%.
ile ni kujiambrie,
That's just tempting yourself or bringing problems to yourself.
sababu kama alikwambia ende nunua nyama, unanunua kama mchunguzi ulitosha 1/10,
Because if they told you to go buy meat and you buy vegetables because you want to take 10%,
utakuwa uko mpumbafu, mwanamke mpumbafu,
you'll be called a woman who's foolish.
na utafungua vita mnyumba yako ya bure,
And you will bring a war in your house for nothing.
na huwezi kumpendeza Mungu kabisa.
And that will not make God happy.
Na kitu ingine ya tatu namaliza nayo,
And another thing I'll finish with,
kutoa sadaka ni vita,
a giving tithe is a war.
na kila mara mwili nashindana na roho.
And every time the body fights with the heart.
Ukiona nimepokea ile taksi ya 20,000,
If you see that you got a tax of 10,000
unakamata 2,000 kumkono kusema wewe ndio utoe,
and you take out 2,000 to go give or offer, there will be a war with your heart.
lazima utashindana na mwili. Utasikia nguvu zingine ziko nakwambia acha.
You will find that yourself that something telling you don't give that money.
Ni lazima ukuwe mshindi,
You have to get the victory and stand up and go give it.
unyamuke uende kuzitoa. Haleluya.
Amen.
Lakini ukisikia mwili imeanza kupiganisha,
But if you find that your body is fighting with you,
usiseme sitatoa tena sababu nimesha nungunika, Mungu atazipokea.
don't say, I won't give because I'm sad, God will not receive it.
Lazima ushindane na mwili,
You have to fight with the body.
na usiposhinda mwili uko adui ya Mungu, huwezi kumpendeza Mungu, maana hiyo ni
And if you don't
Amen.
Biblia.
get victory over your body, you won't make God happy.
Mungu awabariki.
God bless you.
Amen. Amen.
Amen.
Mchungaji ameongea kitu kizuri sana.
The pastor said something very good.
Eti yale yanafunuliwa kwetu ni ya kwetu, na yale bado yangali kwenye siri ni ya Mungu.
That those that are revealed are ours. And those that are in secret, they're for God.
Kumbe kuko vitu vingine ambavyo hatuvifanye kwa sababu hatujafunuliwa, lakini tukishafunuliwa navyo tusipovifanya tunakuwa tunahesabiliwa makosa na dhambi.
Meaning that there are some things that we don't do because they're not revealed yet. But if they're revealed, if we don't do them, now we are counted sinners.
Amen, amen. Sio kama kuko wengine wa swali moja kwa hiyo NDCM, alafu tuingie.
I will take only one question on 10%.
Naona wawili.
Yangu hata NDC nilikuwa tu sitosheke juu ya shukurani.
Hatujafikia hata kwa shukrani, nilirukia eko, lakini hatujaingia kwa sadaka ya shukrani.
We haven't reached it yet. We haven't reached that yet.
Ila unaweza uliza.
Ya juu nimesikia unasema useme wewe ulianza sema shukurani mtu anaweza ileta, kwa mfano ulikuwa unahitaji unaileta kwa chumba ya maombi.
Ndio.
I heard that when you said thanksgiving or thanks, you can bring it to the prayer warriors.
Banakuombea ile hitaji
They pray for you, your need is
Ndio.
sasa, unajisikia kushukuru unaleta.
answered. And if you feel like thanking them, you take it to them.
Na ingine pastor, mnasikia yeye anasema sadaka zote tuzilete.
And then I had a pastor say all the offerings should be brought to the church.
Asante sana.
Now I'm confused.
Unafanya kitu kizuri, umenikumbusha swali ningepaswa ongea hapo.
Yenye nimekuwa nayo sasa
Now the question is,
ni
I have my need.
Mina naipatia hitaji ndugu fulani anisaidie kuomba.
I give my need to my friend to help me with prayers.
Na ile hitaji inajibiwa, ninajisikia kama kupitia maombi ya ule ndugu ndio maana nimejibiwa.
And the need is answered, and I feel like blessing that friend.
Sasa ile sadaka yangu ya shukurani siwezi ipatia ule ndugu mwenyewe nimejisikia kama aliniombea ndio maana nimejibiwa.
Now that blessing, can I offer it to that friend who prayed for me and I got answered?
Amen. Jambo la kwanza nimesema kwa nini tutoe sadaka?
The first thing I said, why should we give?
Mahali gani tunaweza zipeleka hizo sadaka?
Where can we give our offering?
Tukirudi kwa swali ya shukrani.
When we go back to the question of thanksgiving,
Wakati mtu amechukua hitaji lako
if someone has taken your need,
alafu unabarikiwa,
they've been praying for it, and then you're blessed.
shukrani yako lazima uipeleke kwa yule mtu, umshukuru Mungu kupitia yule mtu.
You have to thank that person, so your offering is going to go to that person.
Sasa moyo wako unaweza kukuambia lazima nimtolee tena Mungu shukrani kanisani.
Now your heart can tell you that I have to also thank God in the church.
Utaileta kanisani, ila ulishafanya kazi ya shukrani kwa yule mtu.
You bring it in the church. But you also thank that person.
Yule mtu atajuaje kama alifanya kazi?
How will that person know that they did the job well?
Na Biblia inasema mtumishi anakula kwa madhabahu, mahali ambapo anafanyia kazi.
And the Bible says the pastors eat at the pulpit where they work.
Wale waombaji wanatuombea, wanapata nguvu za kutumika kwa sababu na sisi tunawabariki.
Those people that pray for us, they get strength of working because we bless them.
Kama umbariki, hawezi kujima tu muda wake wote tu yuko na kufanyizia kazi na huko na kufa na njala.
If we don't bless them, they won't take their time praying for you every day, but when they're hungry,
Itawezekana? Haiwezekani.
it won't be possible.
Lazima tuwabariki, na ndipo watajua kwamba kazi ambazo wako nazifanya zinazaa matunda.
We have to bless them. And that's when they will know that the work they're doing is bringing fruit.
Ndiyo maana ya sadaka ya shukrani.
That's the meaning of offering of thanks.
Ile kazi Mungu tulimwambia Mungu atufanyie, tunamuonesha kama imekamilika, imezaa matunda.
That job that you wanted God to do for you, or that need, you show that it has been done and it's brought fruit.
Ndio sababu Yesu alipokuwa anatembea akakutana na mgonjwa siku moja, alafu Yesu akamwombea.
That's why when Jesus was walking and found a sick person and prayed for them,
Yesu hakuongea mara nyingi juu ya sadaka wala kufundisha sana juu ya sadaka, lakini alimwambia hivi: kwa sababu unapona, uende kwa makuhani kanisani utoe sadaka.
Jesus did not talk a lot about offering or teach about offering. But he told the person, because you are healed, go to the pastors in the church and give your offering.
Lengo la Yesu ilikuwa nini?
The purpose of Jesus was
Ilikuwa kuonesha kwa makuhani kwamba tayari Masia alishakuwa duniani, iko nafanya kazi.
to show the pastors that Jesus is already on earth doing work.
Yesu angeweza kumwambia itoe hiyo sadaka kwangu, na angeitoa, lakini alimwambia nenda kwa makuhani ambao hawajui kama mimi nipo nafanya kazi, waweze kujua kwamba Masia tayari amefanya kazi.
Jesus would have told the person, give the offering to me. But he said, go to the pastors that don't know that I'm here and offer it so that they can know that I'm here working.
Kumbe wapendwa,
Meaning, brethren,
nirudi kwa hili swali mchungaji ameongea pale.
let me go back to what the pastor said.
Pana utaratibu mbili ambao kanisa inaitumia.
There are two disciplines that the church uses.
Kanisa linaweza kuwa liko na maombi ya watu wote,
A church can have prayers of everyone.
alafu hayo maombi yanaongozwa na wachungaji tu.
And that prayer is led by the pastors.
Shukrani wanazileta kanisani moja kwa moja,
All the offering they brought in the church.
sawa? Na kanisa linaweza kuwa na kundi la waombaji
And the church can also have a group of prayer warriors that do their service.
ambalo linafanya ibada yao. Tunaposema ibada, panakuwa kutoa sadaka, panakuwa sifa, panakuwa maabudu, panakuwa neno la Mungu.
When I say service, there's a giving offering, there's praise, there's worship, there's preaching.
Hiyo ndio tunaita ibada.
That's at the service.
Sasa waombaji wanapokuwa na kundi lao kwenye ibada yao, zipo sadaka zinatolewa pale, zipo shukrani zinatolewa pale.
Now, when those prayer warriors have their group and their service, their offering given there, their offering of thanks that are given there.
Hiyo inakuwa sherehe kwa lile kundi.
Now, that's responsible by that group.
Zingine kanisa zinasema wakati wanatoa shukrani kwa kundi la waombaji
And some churches say that when they give offering to the group of the prayer warriors or any offering,
ama sadaka, zote tunaziweka kwenye ghala ya kanisa.
everything is kept in the church account.
Lakini wakiziweka kwenye ghala ya kanisa, hilo kanisa linapaswa kushughulikia wale waombaji ili kuwatia moyo wa kuendelea na kazi.
But when they're kept in the church account, that church has to take care of those prayer warriors so that they can have strength to continue with their work.
Sasa makosa ambayo tunayakuta ndani ya makanisa mengi, wanachukua zile pesa Hata na waombaji.
Now, the problem we get in the church a lot, they take all the and forget the prayer warriors.
Waombaji wanavunjika mioyo na unakuta huduma za uombaji mwizo kanisa zinarudi nyuma, zinaharibika.
Prayer warriors, they get depressed. And you find that their work is going backwards.
Kumbe lazima turudi kila mtu kwa nafasi yake.
Meaning, it's important to go back to our places.
Sio bahati nasibu Paulo kusema Mungu amefanya wamoja mitume, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine manabii, wengine walimu.
It's not by chance for Paul to say that some were made prophets, some pastors, and some evangelists, some prophets, and some teachers.
Jinsi walipewa kazi ndivyo jinsi walipewa mshahara.
The way they were given different jobs, that's the way they were given different salaries.
Amen.
Amen.
Sio kusema tu mchungaji ndio anastahili kukula mapato ya waumini.
It's not to say that pastors are the only one who are supposed to eat.
Kila aliyepewa kazi na Mungu
Everyone who is given a job by God, they eat from that job.
anakula kwa ile kazi Mungu alimupa. Amen. Niko wazi.
I'm very open.
Naona kidogo.
Nilikuwa nataka kuelewa
I want to understand
kumazabao wenyewe wanatumika kumazabao, wanapasha kulia kumazabao.
the people who work at the pulpit have to eat at the
Ndio.
Sema ilifo kukuwa full, ilifo kukuwa temple mkazi ya Mungu.
pulpit. And you have to be full-time.
Hapa watu wote wanatumika, wapasta wanatumika, watu
Now here everyone works.
nisema wapasta wastahili kukula kupesa.
Meaning the pastors are not supposed to eat the 10% because they're working.
Ndio. Mchungaji ameongea kitu.
The pastor said something.
Kazi ya watumishi wa Mungu ni kubaki mweno la Mungu.
The work of the pastors is to stay in the church.
Lakini kwa sababu Wakristo hawatimizi mapashwa ya wachungaji, ndio maana wanaenda kufanya kazi.
But because of the Christians not doing their responsibility, that's why they go to work.
Hata kama wanaenda kufanya kazi, haiseme sisi hatuwezi kutoa un dixième shukrani kwa Mungu.
And even if they go to work, it doesn't mean that we cannot give 10%.
Lazima tuitoe kwa Mungu, maana ni maagizo Mungu ametupatia.
We have to give 10% because it's a commandment that we were given.
Amen. Sasa kama ni mchungaji mwenyewe akeshe ile kazi ya Mungu,
Now, if it's a pastor who does not pray about the one, if the pastor does not fulfill, the judgment is waiting for them, but we have to fulfill.
hukumu ni ya Mungu inamngoja yeye mwenyewe. Lakini sisi tunatimiza kile ambacho Mungu ametuambia tufanye.
Haistahili kugusa kwa ile pesa, haiwezi kubarikiwa kwa ile pesa na japo anafanyia Mungu kazi na iko temple.
Asema kama mchungaji.
Hawezi kulia kwa madhabahu kwa sababu yeye kuna kazi anafanya.
Yes, mchungaji. Na iko na kazi yake nyingine kule, ni mchungaji lazima atakula tu.
The question is, because they are working,
Atakula tu. Lakini sasa pamoja na kukula, yeye mwenyewe yuko anajiwekea hukumu kwa sababu ile kazi ambayo ingeifanya haifanyi.
Haifanyi.
Na wakati lile kanisa la Mungu linamhudumia jinsi inavyostahili.
now with eating the 10,
Lakini kama muhudumie jinsi inavyostahili, lazima nende nifanye kazi.
if you don't take care of me the way you're supposed to take care of me, then I have to go work.
Nitaenda kufanya kazi, sitaua watoto wasiye juu nifanye.
I won't kill my children because
Maana tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo. Sasa nitakitoa wapi?
food is to the stomach and stomach is to food. Where will I get that food if you don't give me?
Ndiyo.
Mimi swali langu ni kuhusu kikumi. Mumesema
My question is about 10%.
kinatolewa ndani ya kanisa.
You said it's brought to the church.
Sasa mimi swali langu liko hapa, sababu nimekutana na nimeona hizo changamoto zinafikia kwa watu au zilitufikia wakati tulifika. Kama niko hapa,
If I'm here
nilitoka sehemu fulani,
and I came from somewhere, I left my church there.
niliacha kanisa kule. Ni vizuri kutoa, kwa sababu kuna wakati mtu anasema, "Oh, acha nitoe kikumi kule nilikotoka,"
Because there are some people who say, I'll give my 10% there where I came from.
na pale huko kuna kanisa.
And where you are, there is a church that you're going to.
Hiyo ni sawa au sio sawa?
Is it okay or it's not okay?
Asante sana.
Thank you.
Hiyo swali tunakumbana nayo mara nyingi.
That's a question that we get a lot.
Lengo la kwanza, tunatoa zile sadaka kwa wale ambao wanatuhudumia.
The first thing, we give those offerings to those who are leading us.
Lengo la kwanza ni lile kanisa la mahali ulipo,
That's the first thing, the church that you're in.
ndipo unahitajika kwanza kutoa ile,
That's where you're supposed to give first.
ili wale ambao wanatuhudumia wasiache kazi ya Mungu kwa sababu wako na shida ya maisha.
So the people leading you, they don't leave the work of God because they have problems of life.
Lakini kama tunaona lile kanisa limefanikiwa, lina uwezo, Haikatazi mimi kutoa sadaka yangu ya kumi kwa kanisa ambalo nimetoka iko.
But if we see the church is blessed, The church is already blessed. It's not wrong for me to give my 10% where I came from.
Maana hao ni watumishi wa Mungu na wale ni watumishi wa Mungu.
Because these are pastors and those are pastors too.
Ninaweza kumtumia ule mchungaji au nitume ende ndani ya kanisa?
Can I send it to that pastor or I have to send it to the church?
Wewe sasa unatuma, kanisa haitazipokea hivi, si vile?
When you send it, the church won't receive it from air.
Zinafika, ngoja unisikie.
Listen fast.
Zinafika ndo mikono ya mchungaji.
They will go through the pastor.
Wewe utatuma hii ni NDCM yangu natoa kwa kanisa, zitafika kwa mchungaji.
You will give and say, this is my 10% I'm giving to the church. They will go to the pastor.
Sasa wapo wachungaji watapeli,
Now there's some pastors that are fake or thieves.
kuliko zile pesa azioneshe kanisani, yeye anazikula kwa sababu ni mchungaji.
Instead of giving that money to the church, they eat it because they are pastors.
Mimi ni mchungaji, hakuna aliye juu yangu, nakuwa ni mimi tatu.
I'm a pastor. No one is above me. They eat it.
Na msemo naweza kutumia, ninasema pasta, hii kikumi ninaitoa kwako, au hii kikumi nifikishe ndani ya kanisa. Sasa nikisema hii, nasikia hiyo ina misemo miwili. Ninasema hii kikumi pasta ninaituma ni ya kwako, hiyo ni ukweli.
I would say
Ukijichanganya utajichanganya. Sadaka inaenda mahali unahudumiwa.
your offering goes where you're being led.
Na ukitaka kumbariki mchungaji aliyekuhudumia huko ulipokuwa,
And if you want to bless a pastor who used to lead you where you came from,
iko tofauti na sadaka ambayo ungeenda kutoa kanisani.
it's different with the offering you're giving in church.
Sababu ni hii:
The reason is this.
labda nina kanisa ndugu ama jirani huko Afrika.
Maybe I have a church in Africa.
Kila mmoja mahali hapa ana kanisa aliyoitoka.
Everyone here, they have a church they came from.
Sasa nikisema hii sehemu ya kumi ningeitoa hapa, bora niitoe kule,
And if I say this 10%, I should give it there,
bado ile ghala ya kanisa yako ingali tupu.
that means the barn of your church will not be filled.
Kwa hiyo timiza kwanza ahadi ya Mungu mahali upo,
It will be empty. Now, fulfill the will of God where you are first.
na kama una shauku ya kusaidia kule,
And if you still feel like helping there,
nenda katika ile iliyobaki
go with what you have left
kufanya kitu kingine tofauti na sadaka ambayo Mungu ameamuru,
and bless them with something else, but fulfill first where you are.
itakusaidia.
It will help you.
Amen.
Amen. Mchungaji amejibu vizuri, lakini nataka niongeze kitu kimoja pale.
And the pastor answered very well. And I want to add something.
Sadaka ya NDCM ni kwa kanisa la mahali.
10%.
Tunapoongea mahali ni mahali ambapo unaingia, wanakuhudumia.
10% is given to the church where you're being led.
Na swali likakuja, inawezekana mtu anaweza katuma sadaka ya NDCM mahali alipotoka kama vile Afrika?
And the question came, is it possible for someone to give 10% where they came from, like in Africa?
Nataka nijibu pale niongeze kitu.
Inawezekana, lakini haiko mzuri.
I want to add a little bit. It's possible.
Inawezekana, maana kuko sadaka zingine hatujaongea huko chini.
It's possible because there are some offerings we haven't talked about.
Sadaka ya naziri,
Offering of
sawa na sadaka ya naziri ni ambayo mtu anaambia Mungu, ukinibariki mimi nitakuwa na kutolea.
promise. That means that when you tell someone,
Na walio wengi tulipokuwa Afrika walizitoa naziri ndani ya kanisa zao za mahali.
a lot of people in Africa, they give promises in the churches they were in.
Kuna yule mnaziri yake alisema, Mungu ukinibariki NDCM yangu nitakuwa nalitumia kanisa.
There are some people that say, if you bless me, my 10% I'll be giving it to this church.
Lazima atatuma ili aweze kukamilisha naziri yake.
They have to send it so they can fulfill that promise.
Zipo sadaka tujaongea huko chini, huenda nazo zitaenda natusaidia kufungua fungua maswali mamoja mamoja.
There are some offerings we haven't talked about. Maybe they will also help us to open this, to answer these questions.
Na unapotoa naziri usingoje, Mungu akikubariki toa.
And when you give a promise, don't wait. When God blesses you, give it.
Tutaona madhara tena ya kutokutoa naziri kama Mungu amekubariki.
We will see problems that come from not fulfilling your promise when God blesses.
Nizie na sadaka ya unabii.
But let me finish with the offering of prophecy.
Zingine sadaka tutaongea siku nyingine.
The others will finish them later or next time.
Walio wengi ndani ya maisha yao,
A lot of people in their lives,
walio wengi maisha yao yanaathirika,
a lot of people, their lives are being destroyed.
maisha yao yanakuwa mabaya, na huku ni Wakristo wanaomba Mungu, wanatoa sadaka, Lakini maisha yanaendelea kuwa mabaya.
Their lives are being destroyed. And they are Christians. They pray. They Give offering. But their life continues to be challenged.
Kwa nini?
Why?
Hawazitoi sadaka za unabii.
Because they don't give offerings of promise, of prophecies.
Na sadaka hii ya unabii
And this offering of prophecy, we give it to the pastors.
tunaitoa kwa wachungaji. Walio wengi hatuguse hata mikono ya mchungaji.
A lot of people don't even touch the hands of the pastors.
Mchungaji yuko namaliza mwezi mzima, hakuna hata Mkristo anaweza kumgusa mikono.
Pastors spend months and months and no Christian has even brought anything.
Lazima uguse mchungaji, maneno ambayo atatamka, zile baraka zitaendana na weye.
You have to hold the pastor's hand because of the words he's telling you, and those blessings will go with you.
Oh, huruma sana.
May God forgive us.
Mwa mnatugusa.
You have to bless us.
Na sisi tunafurahi sana, tunauza maziwa yanatoka kwa watoto wetu.
We are also happy when we go buy something, being blessed from the people we're leading.
Hey. Ndio maana Paulo akasema kama sisi tunawapa mambo ya rohoni, ni vibaya sisi kuwaomba mambo ya mwilini?
That's why Paul said, if we give you the things of the Spirit, is it bad for us to ask you humanly stuff?
Halo? Mkimgusa Pastor Josephat pale atafurahi.
If you go bless Pastor Josephat, he'll be happy.
Na unajua ukigusa mtumishi wa Mungu, maneno ya mzuri inatokaka ishaki.
And if you bless the pastors, the good words will come out.
Atakuombea mpaka mwenyewe si pastor amalize basi.
They will bless you and pray for you. And they will say, Pastor, finish.
Bafie ba mtaona tugusa.
My daughters, will you be blessing us?
Bakasondo nao wakimbia wote kweli.
I see the boys.
Si bonio Meshaki.
Meshach.
Munagusa wachungaji pale.
You have to bless the pastors.
Kamata pasa utauza kerozeni hapo nje, sasa utarudia utie mgari.
Pastor, go buy some gas.
Mko najifungia baraka mwe wenyewe.
You're blocking your blessing yourselves.
Unajua yule mwanamke wa Sarepta
And a woman of
alibarikiwa kwa sababu alitoa sadaka ya unabii.
she was blessed because she gave an offering of prophecy.
Elia alipofika kwake alikuwa tu na unga kidogo na mafuta.
When Elijah came to her house, she only had very little flour and oil.
Elia akamwambia nifanyie chakula, lakini akasema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu nitafanya hivyo, kama nitakufa nikufe.
And Elijah said, make me some food. But she said, because of the servant of God, I will do that. If I die, I die.
Lakini Biblia inasema baada ya kumtengenezea chakula mtumishi akashiba, alitamka maneno mazuri, unga ulijaa tele, mafuta yamejaa.
But the Bible says, after preparing that food, and the pastor was fulfilled, he brought blessing, and God's blessing overflowed after the sermon was full.
Acha tumalizie kwanza hapa.
Let's finish from this point today.
Kwa wakati mwingine nitakuja tumalizie hiki kipindi ambacho kinabaki.
Next time when I come back, I'll come back and finish the rest of the offerings.
Amen, amen. Kwa hiyo nirudi kwa wale ambao hawana makazi.
Let me go back to those who don't have any jobs.
Msijifungie baraka zenu.
Don't block your blessings.
Kwa ile kidogo inapita mikono yenu,
With every little thing that you're blessed with, bless God, and God will open doors.
mumbariki Mungu, atawafungulia milango. Na unapotoa sadaka yako, zipo sadaka zingine zinaomba utamke mwenyewe maneno.
And when you give your offering, there's offerings that you also have to speak.
Sema neno kwa sadaka yako.
Speak your offering.
Ukiwa na imani, Mungu anatenda.
If you have faith, God will do.
Unajua
You know,
habari za Abeli na Kaini,
the story of
kila mmoja alileta mazao yake mbele za Mungu.
Abel and Cain. Everyone went to the pulpit.
Lakini kwa nini Mungu alikubali Abeli
But why did God accept Abel
akamkataa Kaini?
and rejected Cain?
Alitoa sadaka zake akiwa na imani.
He gave his offering with faith.
Akasema, haya ninayatoa, najua kuna Mungu na huyu Mungu atanibariki.
He said, this that I'm offering, I know there is God, and this God will bless me.
Halafu Abeli akatoa na Mungu akamkubali.
And then he gave, and he was accepted.
Wewe toa, usiangalie Pastor Sungula, usiangalie Pastor Innocent, usiangalie Pastor Josephat.
Give, just give. Don't look at Pastor Sungura, don't look at Pastor Innocent or Pastor Joseph.
Wewe toa tu, Mungu atatenda.
Just give your offering and God will do.
Maana Biblia inasema ukigusa mtumishi wa Mungu unakuwa unamgusa Mungu.
Because the Bible says, if you touch the servant of God, you're also touching God.
Amen. Tusimame tuombe.
Let's stand up and pray.
Tunaweza lala hapa wapendwa.
We can sleep here with this offering.
Siku ile nilisema
That day I said,
Nikikuwa nyumbani utanikuta kama siongeaki, maneno machache.
If I'm home, you would think I don't talk. I only say a few words.
Lakini nikiwa katika kazi ya Mungu naweza ongea kwanza asubuhi mpaka kufika magharibi.
But when I'm in the work of God, I can talk from morning to evening.
Sasa sitaki nikuchoshe.
Now, I don't want to make you tired.
Sadaka zinazobaki Mungu atatujalia kwa wakati mwingine nitakuja kuzimalizia.
The offering that are remaining or left, we will come back and talk about them.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Ndio Baba, ninasema tena asante kwa neno hili ambalo umekusudia kulisha taifa lako. Tazama peke yao Bwana wataweza. Ninaomba uongozi wa Roho Mtakatifu weze kuongoza kila mmoja. Weza wa Roho Mtakatifu weze kutenda kazi ndani ya kila mmoja. Waliokuwa na mioyo migumu wape mioyo Bwana ya kuweza kukutolea. Waliokutolea Bwana katika hali ya unyonge wapatie Bwana kutolea katika furaha. Waliokutolea sadaka zisizostahili wape sasa Bwana kutambua kuzitoa sadaka zao ambazo zinakupendeza Bwana. Ninaomba kama mtoto mdogo, lakini Bwana ni wewe unatenda kazi. Acha huyo Roho Mtakatifu aendelee kutenda kazi pamoja na watakatifu wako Bwana. Neema yako Bwana yatosha kwetu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Jua halitatupiga mchana na wala mwezi usiku. Acha sawasawa na maneno yako Bwana, ulinzi wako uzunguke taifa lako. Usiwapungukie katika jambo lile, na wala kamwe Bwana usiwaache, bali kwa ile iitwao leo wauone mkono wako na neema yako ikiendelea kuzirika ndani ya maisha yao. Waepushe na kila mipango yote ule adui anaweza akapanga na la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, bali furaha inayotoka kwako ifurike na kuzirika ndani ya mioyo yao. Tunapokutana siku ya Mungu ijayo, tuendelea kulisifu na kulibariki jina lako. Acha neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja aliyeshiriki siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na sisi tuseme amen.
Amen, amen, amen. Mwende na amani ya Yesu Kristo. Tusalimiane kwa upendo, tusalimiane kwa upendo jamani.
Jambo.